Jeshi la Polisi mkoani Mtwara linamshikilia mwalimu mmoja wa kiume wa shule ya msingi Mkalapa iliyopo halmashauri ya wilaya ya Masasi kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa darasa la saba baada ya kumlaghai afuate madumu ya maji aliyoyaacha nyumbani kwa mwalimu huyo wakati wa kumaliza mtihani wake wa darasa la saba na kisha kumlazimisha kumwingilia kimwili. Tukio hilo limetokea mwishoni mwa wiki iliyopita wakati mwanafunzi huyo akiwa na ndoto ya kuwa mhudumu wa afya akifurahia masomo ya Kiswahili, maarifa ya jamii na sayansi baada ya mitihani yake kumpa matumaini ya kufaulu. Mwalimu anayedaiwa kufanya tukio hilo ni wa kujitolea na ambaye alikuwa anaishi katika moja ya nyumba ya shule iliyopo katika eneo hilo, na hivi ndivyo mwanafunzi huyo anasimulia namna tukio hilo lilivyomtokea.
Mwambia shangazi, mimi naenda kufuata dumu langu shuleni. Akasema haya. Nimeenda kule, nimefika, nimeudika, nikamwamkia, nikamwambia mwalimu nimekuja kufuata dumu langu. Akaniambia dumu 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 nini? Sasa tukawa tunavutana mlangoni, ananivuta ningeenda nimestaki. Madumu yanakaa kwake kwenye nyumba ya shule. Sasa tukawa tunavutana, yeye alinizidi nguvu, yeye ana nguvu nyingi kuliko mimi. Na akanizidi nguvu, akaniingiza ndani kwake, akaniziba mdomo, akanivua nguo zote, akaanza kunifanyia kitendo cha ukatili. Aliniziba mdomo na alinipa vitisho.
Baada ya mwanafunzi huyo kutendewa tukio hilo, alipelekwa katika hospitali ya St. Benedict ya Ndanda kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi, na hapa mganga anaelezea walichokibaini.
Kwa moja kwa moja kwenye uchunguzi sasa wa maumbile yake ya kike ilionyesha kwamba alikuwa kweli ameingiliwa kwa sababu kulikuwa na michuruzi, lakini vivyo kuna baada ya kufungua na kuangalia ndani kule tuliona kulikuwa na mabaki fulani ya majimaji ambayo ingewezekana kuwa ni ule ute ambao unakuwa unatoka kawaida kwa mwanamke wakati anapokuwa akijihusisha na masuala haya ya mapenzi, au inawezekana ikawa ni mbegu ambazo zimetokana na mwingiliano ule kwa upande wa mwanaume. Kwa hiyo tulichukua na kwenda kupima, lakini vipimo vilionyesha kwamba zile zilikuwa sio mbegu. Kwa hiyo mwisho wa siku tukabakia na wazo kwamba inawezekana aidha alikuwa ameingiliwa bila, alikuwa ametumia mpira au alikuwa hawajafikia mwisho kwa sababu vile vile walikutwa katikati. Kingine tulifanya vipimo ambao kuhusiana na afya yake pamoja na vipimo vya ujauzito vyote ambavyo vilikuwa vinaonyesha afya yake ilikuwa salama, lakini kutokana na tukio lile moja kwa moja tukawaunganisha na watu ambao wanahusiana na CTC na akaanzishiwa dawa kwa ajili ya kuzuia maambukizi kutokana na hatari ya maambukizi kutokana na tukio hilo.
Kwa upande wa wazazi na walezi wa mtoto huyo wamesema kwa kuwa uthibitisho umekamilika, wanasubiri tamko la jeshi la polisi la kumfikisha mahakamani mtuhumiwa huyo.
Tukaingia ndani. Kwa kweli Mungu akatunyosha. Tulipoingia kile chumba tunaingia ndo tukamkuta mtoto. Mtoto tulimkuta yuko uchi wa mnyama, hana nguo hata moja, yupo kitandani mwenyewe peke yake. Baadaye pale kilichoendelea, mimi nikapata tu na hasira, nikaanza kulia kwa sauti, na wale vijana walipotoka kule nje wakaingia, huyu dadangu akamwambia subirini kwanza, akamvesha huyu nguo. Alipomvalisha nguo, tukasema kwa mazingira tuliyomkuta nayo huyu mwalimu atakuwa yupo humu ndani. Na ni kweli tukamkuta yule mwalimu amejiweka uvunguni mwa kitanda. Wale vijana wakamtoa yule mwalimu na wao wakaanza kumpiga mpiga pale. Baadaye nikampigia simu kakaangu, nikamwambia ni kweli nimewakuta wako ndani. Akaniuliza na mwalimu, nikasema ndio na mwalimu. Mazingira gani? Nikamwambia siwezi kukuelekeza, mazingira ni mabaya mno. Kwa hiyo akafanya utaratibu akawaita polisi, wakafika pale polisi wawili.
Mpaka sasa jeshi la polisi mkoani hapa linamshikilia mwalimu huyo na kuendelea na uchunguzi wake. Mimi ni Salma Mkalibala wa Kusini Yetu Online TV. Usiache kusubscribe YouTube chaneli hii kwa ajili ya kupata taarifa na matukio mbalimbali.